Mama yako yuko wapi?
Hmm?
Mama yako yuko wapi?
Mimi nipo kazini.
Kazini. Keshachoka kusindikiza.
Amna, alikuwa amesafiri ndo karudi sasa kaanza kuendelea na kazi.
Anafanya kazi gani?
Hmm?
Anafanya kazi gani?
Fanya biashara.
Anauza nini?
Anauza nguo
Nguo. Nguo hizi za
za mtumba, ananunua leo mwezi mmoja anaenda kukata hela.
Ilala.
Mm.
Lakini inabidi uwe mzoefu sana wa ile biashara ile ina. Kuna wakati inaweza ikakuliza kidogo au soko linakuwa umeshalijua namna ya kucheza nalo
Mm. Na kama sasa hivi mizigo sasa hivi ni michafu.
mchafu. Sasa unajuaje kama ile
Unaweza ukatoa 600,000 ukakutana na nguo hamna.
unafanyaje sasa?
Na ufanye hivyo hivyo, wenyewe wafanya uzoefu, maana ukija mgeni inakuua.
Mgeni utachemka.
Mm. Mara unabaki unaambulia nguo za 500 buku kwenye 600,000 fikia inatoka na haiwezi kutoka.
Inakuwa ngumu.
Sasa kama kuja mgeni, yani huelewi, ndo kwanza inaenda kukuua kabisa, poteza. Inabidi mtu anakuja kwanza asome.
Mazingira ile biashara. Lakini mzoefu mzoefu tu.
Wanafanya uzoefu, lakini mara nyingi huwa hamna kitu. Na nilikuwa na
Sasa mbona aachi kama mna kitu anafanya kila siku zote?
aache sasa, kutokana na kwamba kashazoea na hana haoni kazi nyingine ya kufanya, anaona tu bora niende nipate hela ya kubadilishia mboga, lakini si kana kwamba anaweza kupata hela ya kufanyia kitu kingine.
Hii dawa umeitumia siku ngapi?
Hmm?
Dawa nilokupa umeitumia siku ngapi?
Natumia kupata mara tatu.
Siku ngapi?
Ulinipa Jumaa, nianza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na leo pia nimekunywa.
Ulikunywa asubuhi, mchana bado.
Mm. Mm.
Kwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hii itakutibu hii dawa. Sasa ukizembea tena ukiinywa kwa masala, inywe kwa spidi iweze kumaliza hii changamoto.
Yaani ninavyokunywa kwa spidi, hata sijui nisemeje. Mpaka sasa wananiambia sasa umeshakuwa mtu wa dawa, naambia niacheni. Maana pakikucha tu mimi ninazo.
Mimi na imani ukitumia siku 7 mfululizo
Mm. Na hiyo hivyo. Mimi naomba Mungu na hiyo hivyo.
itakuwa hivyo. Wewe itumie tu, usimisi mchana, jioni, usimisi.
Dada, ndipo huko Magomeni. Mpigie babu kwenye simu yake. Mpigie babu simu yake. Alitoka akasema anaenda kusali. Mm. Imekuwaje?